Dennis Otacha kwa wapi bwana? Nilikuwa na kumkaranga leo. Naam, tuendelee mbele. Timu ya raga ya kina dada Kenya Lionesses inalenga kushamiri katika kombe la raga barani Afrika ambalo limeratibiwa kuandaliwa mwezi huu wa 5 tarehe 4 hadi 12 nchini Madagascar. Lionesses ambao wameondoka humu nchini hii leo watamenyana na Madagascar ambao ndio wenyeji, Cameroon na mabingwa watetezi Afrika ya Kusini.
Shukran sana. Nipo katika makao makuu ya shirikisho la raga nchini KRU na shughuli pevu hii leo ni timu ya taifa ya raga ya wanawake Kenya Lionesses ikijiandaa kuondoka nchini kuelekea nchini Madagascar kwa ajili ya mashindano ya raga ya wale wachezaji hasa wanawake, kombe la barani Afrika ambalo limeratibiwa kuandaliwa tarehe 4 hadi tarehe 12, Kenya ikiweza kusaka ubingwa humu ndani, na ni baadhi tu ya wachezaji hapa wakiweza kupaki mabegi yao tayari kwa ajili ya safari hii ndefu ambayo itakuwa inawapa nafasi hasa ya kuweza kusaka tiketi ya kuweza kufuzu kombe la dunia na pakubwa pia mashindano ya raga kwa wanawake hasa duniani. Nizungumze tu na kapteni ambaye atakuwa ananieleza, je, maandalizi yamekuwa vipi na kikosi chake hasa kimeweza kujiandaa vipi? Tuanze tu na jina pakubwa, kisha hii leo mnasafiri, maandalizi yamekuwaje kabla ya leo?
Jina langu ni Natasha Emali. Tumefurahi kusafiri, matayarisho yamekuwa mazuri sana. We believe in ourselves. We believe in ourselves that we can execute whatever we've done. Most of the things tumekuwa tukifanya set pieces zetu, so kwa forwards mostly, ku make sure scrums ziko tight, line outs nini, and then set plays from there. Pia backline, pia set plays from there. Yeah, so preparation has been good. Yeah.
Pakubwa ukizungumzia hilo utakosa kuzungumzia ushindani ambao mnao katika mashindano hayo Afrika Kusini, Cameroon. Afrika Kusini mlipoteza 48 kwa nunge fainali. Mmewaandalia nini mara hii wapo nitapatana nao?
South Africa, we know, tunajua tuko wako at a level, but pia sisi tumejitayarisha. So cha kufanya ni kwenda kwa uwanja, believe in yourself, believe in your set pieces. Yeah. Na we know we are confident in ourselves.
Tukimalizia, je, Wakenya watarajie nini?
Ushindi, matokeo mazuri, eh? Watu support pia, watu support, eh? Tusifeel lonely huko Madagascar, tujue Wakenya huko nyumbani wanatupenda. Yes. Yes.
Haya, wachezaji wawili nizungumze nao tu dakika moja kila moja. Tuanze tu na jina lako na unaweza tumia lugha ya Kimombo manake nimeona wengi hapo wanashabiana na lugha ya Kimombo. Tuanze tu na jina kisha bwana, naona tayari nyuso zinaonyesha kwamba kule mnaenda kutetemesha. Imekuwaje?
Kwa majina ni Rose Otieno. Tunaenda kutetemesha Madagascar. Sisi ni wana spoti, tumejiandaa vizuri na kwa ufupi ni kwamba we have already done all the set pieces, all the game plays, and I know everything is going to fall into place. I strongly believe that we're going to win this game.
Mnafungua mechi yenu ya kwanza dhidi ya wana Madagascar, Cameroon, kisha baadaye Afrika Kusini. Mmejiandaa vipi kwa mechi ya kwanza tu ambayo itaweza kufungua na kuweza kuwapa tabasamu ama kero?
Tabasamu chungu mzima. Sisi kama wana Lionesses tunatabasamu, tunaenda we are going to roar in Madagascar. That one I don't have any doubt with it. Yeah. Tunakuja na ushindi, kikombe tunakuja nayo nyumbani. Sisi kama wana Lionesses, we strongly you believe in us and you are going to give it back. Thank you very much.
Shukran sana. Huyo amekuwa wachezaji wa timu ya Kenya Lionesses ambao wanazungumzia hasa ufanisi wao na jinsi wamejiandaa. Kumbuka kwamba mechi ya kwanza watakuwa wanapiga dhidi ya Madagascar kabla tu ya kumenyana hapa kubwa na pale Cameroon, kisha baadaye waweze kupambana na Wanaafrika Kusini. Kumbuka kwamba makala ya mwaka jana waliweza kupoteza alama 48 kwa nunge dhidi ya Afrika Kusini fainali. Hii ni baada ya kuwazaba wana Cameroon na wana Madagascar katika bila shaka hatua ya kufuzu hasa fainali. Nitazungumza na kocha Paul Murunga. Huyu ni baadhi ya makocha wazuri ambao wamewahi ibukia humu nchini na hasa katika mchezo mzima wa raga. Mnakumbuka Singapore Sevens akiongoza Shujaa kuweza kutoa ubingwa. Kocha pakubwa, karibu kwenye KTN News Zilizala Viwanjani. Maandalizi yamekuwaje? Nimekupata ukiwaharakisha mabinti zetu. Safari pakubwa imeshaiva, ni ushindi tu tunatarajia.
Safari imeshaiva, ni ushindi tunatarajia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii ili tuweze kwenda kushiriki katika michezo huko Madagascar. Tutachuana mechi ya kwanza, tutachuana baina ya Madagascar ambao tuko kwao. Wanasema mchezo kwao hutuzwa, lakini pia sisi tumejiandaa vyema, huko pia ni kwetu. Bado ni Afrika, bado tutaweza kucheza vyema. Alafu michuano ya pili itakuwa baina ya South Africa, alafu ya mwisho itacheza na Cameroon. Ndio.
Afrika Kusini wamekuwa wapinzani wenyu kwa muda mrefu zaidi na mliweza kupoteza mara ya mwisho fainali 48 kwa nunge. Mmejipanga vipi? Mnakuja na mtindo upi mpya kuona kwamba mnawaangusha hawa bwana?
Tumejipanga vyema kulingana na vile tuliweza kucheza nao mwaka uliopita. Alafu baada ya hapo tuliweza kwenda kushiriki katika michezo zingine huko Dubai, kusisimua misuli na kuweka wachezaji wetu katika fursa mzuri ya kuweza kucheza katika viwango hizo za juu. Mwaka huu ni tofauti kiasi kwa sababu pia hii michuano ni ya ku qualify for World Cup. Iko na uzito zaidi kuliko michuano ya mwaka uliopita. So tumejiandaa vizuri, tumeweza kufanya mazoezi kwa si muda mrefu, lakini wachezaji wetu wameweza kukua vyema kulingana na mwaka uliopita, kwa sababu wengi wameweza kushiriki mwaka uliopita na mwaka huu. Mara hii tuliweza kuzingatia kuwa wachezaji wetu tuligundua kuwa hawakuwa na nguvu sana. Mwaka huu tumeweza kusisimua misuli zaidi, ndio tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kushiriki na kucheza katika kombe la dunia na pia kombe la Afrika. Hatutawaangusha, tuko sawa. Yeah.
Asante sana, kila la heri kocha. Acha nikuachilie uungane na kikosi.
Asante sana.
Huyu amekuwa kocha Paul Murunga akiweza kuzungumzia hasa kikosi chake mabinti. Anasema kwamba wapo imara kama simba na tayari kuweza kupeperusha bendera ya Kenya na kunguruma zaidi kwa ajili ya mashindano haya. Ni kikosi pale wanapata pale wosia moja mbili kwa ajili tu ya kujiandaa vema. Mara hii wakisema kwamba wamejifunza mengi na kuna uwezekano kwamba wakaenda kuweza kunyanyua taji hilo na kuweza kurejea nalo hapa nyumbani. Nasi tunawatakia kila la heri. Kwako studioni.
Ni.